Kundeba bobo kundeba, kundeba bana kundeba, kundeba bana kundeba, kundeba bana kundeba bo, ni baba yupo kundeba, kundeba bobo kundeba bo, na mama yupo kundeba, kundeba bobo kundeba, kundeba bobo kundeba, kundeba bana kundeba bo, kundeba bana kundeba, kundeba bana kundeba bo, na baba yupo kundeba, kundeba bona kundeba bo, na mama yupo. Karibu karibu chana, karibu Kilungwana, vua viatu. Karibu chana, karibu chana, karibu. Karibu, karibu ya Kilungwana, karibu, karibu ya Kilungwana, karibu, karibu, karibu sana, karibu.
Mganga, nina shida.
Naomba mkono wako wa kushoto. Matatizo yako nimeyaona. Kuna mtu unamtaka, ila unaogopa maana yupo kwenye ndoa yake.
Mume wangu, karibu chakula kizuri nimekuandalia mke wangu.
Na mke wangu. Asante mke wangu.
Na
Naona leo umenipikia rosti nzuri sana, rosti tamu. Mchicha kuchanganya na dagaa ya nyama.
kama unavyoona mume wangu, lazima nikupikie kitu wewe unapenda babangu.
Ni vitu ambavyo nilikuwa navipenda tokea zamani. Natamani sana.
Kabisa, ndio maana huwa nakujulia sana.
Mke wangu.
Abi mume wangu,
Wallahi da. Yaani umenishika.
nikushika?
Umenishika kwa kweli mke wangu. Vitu viko tamu kama wewe mwenyewe. Jinsi unavyojua kupika.
Jamani mume wangu.
Sikuachi leo hata kesho.
Asante. Asante sana. Asante mpenzi kwa maisha. Lakini mume wangu, unajua unapoondokaga mimi huwa nakuwaza sana.
Ni kweli mke wangu. Najua hata mimi pia. Lakini mke wangu, kumbuka sasa hivi mimi na wewe tunatarajia kuitwa baba na mama. Nataka na mimi nipambane. Hebu angalia maisha ambayo tunaishi. Angalia nyumba ambayo tunaishi. Kuna sikara kuishi nyumba kama hii.
Hapana mume wangu, unajisikia vibaya.
Ndio nataka na mimi nipambane. Ili baadaye mtoto wetu aje aishi kwenye nyumba nzuri. Aje aishi kwenye maisha mazuri. Angalia wenzetu mijengo yao. Kwa kweli mke wangu, sitaki nikudanganye. Ili jambo linanilaza macho sana.
Kweli.
Sasa unatakaje?
Mimi nataka kumfanya anipende sana na mke wake.
Hilo dogo sana. Dogo sana. Wikana wakulu wangu, wikana wakulu wa maziwa makulu, wa mito mikulu.
Ukifika nyumbani utamkuta, mkumbatie, afu mpake nayo, atakupenda. Mmeniita nimekuja mwenzenu, mmeniita nimekuja. Weka ya wakulu. Wachawi wanilogea wanangu, mmeniita nimekuja. Mmeniita nimekuja mwenzenu, mmeniita nimekuja. Weka ya wakudu. Mmeniita nimekuja wanangu, mmeniita nimekuja.
Asante.
Wachawi wanilogea wanangu, mmeniita nimekuja. Mmeniita nimekuja mwenenu, mmeniita nimekuja. Wachawi wanilogea wanangu, mmeniita nimekuja. Wachawi wanilogea wanangu, mmeniita nimekuja. Mmeniita nimekuja mwenzenu, mmeniita nimekuja. Wachawi wanilogea wanangu, mmeniita
Mume wangu, naelewa changamoto unazopitia, naelewa jinsi unavyoumia, lakini na imani ipo siku moja Mwenyezi Mungu nasi atatujalia na sisi tutakuwa kama wenzetu.
Amin mke wangu. Mwenyezi Mungu ataitikia dua zetu.
Amen.
Inshallah tutakuwa na mjengo wetu na sisi.
Amen. Basi naomba ule umalize, alafu kuna kitu kizuri nataka nikakwambia.
We. Sawa mke wangu.
Ila mume wangu, mimi nimeshiba.
Na mke wangu. Mara moja hiyo.
Kweli mume wangu nimeshiba. Unajua mimi nikikuona wewe yani nakulaga chakula kidogo tu, ila nikuona wewe tu mimi yani roho yangu burudani.
Sawa mke wangu, basi itabidi mke wangu chakula kifunike.
Kwa nini mume wangu?
Sijazoea kula peke yangu.
Sawa. Nashukuru Allah kwa kutujalia riziki hiyo.
Waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, mpakani kuna mbazi zangu, waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo. Wewe nani unapita nini kwenye maya yangu?
Kijana, sijakuja kwa ubaya. Ila ninachoomba, yule mwanamke unayemsaidia ama unataka kumsaidia, naomba uachane naye. Vinginevyo utaniona mimi mbaya.
Sasa basi, ninachokuomba uondoke kwenye maya yangu.
Kijana, huu mkubwa unaoringia, na unajua ulipochukua hivyo vinguvu vyako kwangu kidogo sana. Kwa hiyo ukitaka kuniona mimi mbaya, endelea kumsaidia.
Usinitishe, nimeomba uondoke.
Mimi leo naenda zangu.
We kama nani? Unakuja unaongea ongea kwenye maya yangu. Au ndo hawa wachawi? Mimi sipo kiuchawi. Nipo kwa uganga na nitawasaidia wengi. Kama ni vita, na mimi pia ninaviweza. Sinione hivi. Haya. Waenda wapi na ungo, waenda wapi na ungo, mipakani kuna mbazi zangu, waenda wapi na ungo, mipakani kuna mbazi zangu, waenda wapi na ungo.
Mwaruguta, mamako nimemkuta.
Hapana, katoka kidogo. Mbona ghafla hivyo? Nani?
Kuna taarifa mbaya imetokea katika himaya yetu
Wow.
Vipi Shemu?
Mko poa kwako?
Safi.
Mpotea.
Mimi nipo, si unajua tena kazi zetu za hapa na pale.
Mbona sikuoni mtaani?
Mimi nipo mbona sana tu Shemu.
Vipi shisti huko?
Ametoka mara moja.
Huyo naye nakutembea huyo. Ah.
Shemu, niache mimi na waisemu mara moja nizungu shambani.
No.
Kuna vitu ndafuata.
Basi akija utamsalimia.
Poa. Karibu. Mimi ndio mwamba, mimi ndio gwiji. Hamniwezi ng'o na hamtofanikiwa milele. Aka.
ambazo ni fedheha katika chama chetu. Kwa hiyo basi, mkuu amenituma kwamba usiku wa leo tutakuwa na kikao kikubwa sana. Kwa hiyo mamako akija, fikishia hizo taarifa na msikose katika kikao hicho.
Habari mbaya.
Hayo mengine sina uwezo nayo, utakuja jua huko huko kwenye kikao.
Kulea wana kulea ni wana wajini wafunga milango, kulea wana kulea, kulea wana kulea ni wana wajini wafunga milango, kulea wana kulea, kulea wana kulea ni wana wajini wafunga milango kule.
Odi.
Karibu. Karibu sana.
Mimi nishakaribia.
Taratibu basi.
Choka na.
Karibu.
Asante.
Vipi maendeleo? Nikia.
Mganga, mimi sioni mabadiliko yoyote. Mwanzo unaona mambo yazidi kunichanganya. Yaani uko hivyo hivyo bado mimi hata sijaona mabadiliko.
Nilijua maana siku ulipoondoka tu yule bwana alikuja
Alikuja
na akanionya.
watu mwezi.
Inawezekana, ila ni gharama kubwa ambayo wewe hutoiweza. Sasa nimeangalia kwenye kioo changu nikaona mkewe ndio yuko free. Tunaweza kumfanyia mkewe.
Sasa mimi nampenda ule mume, mbona muingize huyo mke tena? Mimi nampenda ule mume mganga.
Shida yako si mume. Utakapomfanyia huyu mke ndio utakapopata mume.
Basi fanya ufanyalo, mimi nataka wachane. Naumia mganga, mimi napata shida kweli.
Sawa. Leo ni Jumanne. Unajua hafanyi kazi. Ningekuomba uje kwenye mshuko wa Ijumaa au Jumamosi.
Jumanne mpaka Ijumaa. Mbona tusifanye kesho? Siku nyingi hizo mganga mwenzako mimi naumia.
Mizimu ndio inavyosema.
Sipati hata usingizi. Nakwambia mimi nikimuona ndo nazidi kumtamani.
Mizimu ndio inataka hivyo. Haifanyi kazi.
Pengine mganga mimi nazidi kuumia mimi mwenzako.
Ningekuomba uende. Siku hiyo zingatia.
Oh.
Kulea wana kulea ni wana wajini wafunga milango, kulea wana kulea, kulea wana kulea, kuna wajini wafunga milango, kulea wana kulea, wana kulea ni wana wajini wafunga milango, kulea wana kulea, kulea wana kulea ni wana wajini wafunga milango, kulea wana kulea.
Hodi. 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 Nikaenda wapi leo? Vitu vyake viko hapa lakini mwenyewe. Acha nisubiri.
Usiogope, usiogope. Utaka kazi na leo nimekuja kikazi. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Naringa na waringia wanangu, na wanga mimi na wawangia wawanga. Naringa na waringia wanangu, na wanga mimi na wawangia wawanga. Unamjua majina yake?
Ndio.
Taja. Naringa na waringia wanangu, na wanga leo na wawangia wawanga.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka. Jamani, minauliza nini dawa ya mapenzi? Waganga nimemaliza, makombe na hirizi. Nimezama kwa mapenzi, sijui kama nitazuka. Nimezama mimi kwa mapenzi, sijui kama nitazuka. La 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 la.
Naringa na waringia wanangu, na wanga leo na wawangia wawanga. Naringa na waringia wanangu, na wanga leo na wawangia wawanga. Naringa na waringia wanangu, na wanga mimi na wawangia wawanga. Huyu ndiye uliomtaja, mdogo sana. Shika dawa hii, mwagilie kwa sana.
Mke wangu.
Nini?
Mke wangu.
Nini?
Hebu rudisha begi ndani.
Hebu niache. Kwanza mimi sio mke wako. Umenielewa? Mimi sikupendi, sikuhitaji. Hivi mpaka najiuliza, kwa nini nimefuata nini kwako?
Mke wangu.
Ishia hapo hapo. Tena iwe mwanzo na mwisho kuniita mke wako.
Ha?
Ah, kitu gani? Niache mimi niondoke.
Mke.
Taki niache.
Jamani.
Ameshashtuka. Hata sasa ukienda humkuti nyumbani. Ameanza safari. Sogeza uso wako. Leta uso wako. Unaona hichi kwenye mkono? Ndiye huyu mtu wako.
Ndiye.
Ndiye ama siye?
Ndiye.
Anaenda wapi?
Anaondoka.
Mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo sana. Ushafanikiwa. Eka tawileni. Kazi imeisha. Shika hii dawa hii. Katafute kifudu kile cha ncha. Kachimbe sehemu yoyote. Funika dawa hii. Utakuwa umezima nyota kabisa, hataelewana naye kabisa. Fanya hivi. Karibu, karibu ya Kilungwa na karibu, karibu ya Kilungwa na karibu. Ya Kilungwa na karibu, karibu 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 ya Kilungwa na karibu. Ya Kilungwa na karibu, ya Kilungwa na karibu, ya Kilungwa na karibu. Ya Kilungwa na karibu, karibu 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 ya Kilungwa na karibu, ya Kilungwa na karibu, karibu ya Kilungwa.
Hivi mke wangu kitu gani kimemkwaza ama kitu gani ambacho kimempata?